Kwanza kwa jina naitwa Masudi Isa, msemaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Haya yote ambayo leo unayaona ni utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa mkoa au maagizo ya serikali kuu ya kuondoa wamachinga maeneo hatarishi. Sisi kama viongozi wa wamachinga Kariakoo tulikuwa na wahamasishaji kuwaelekeza wamachinga wenzetu. Kuna maeneo ambayo maeneo kwetu si rafiki kufanya biashara zetu kwa sababu tunaleta usumbufu kwa wenzetu watembea kwa miguu. Tukatoa uhamasishaji, tukaandikisha wote majina. Baada ya kuandikisha majina tukapeleka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akaenda kutukabidhi maeneo pale maeneo ya Machinga Complex. Kuna baadhi ya wamachinga kwa sababu walikuwa wako humu, kuna wengine ilikuwa wametoka ndani wamekuja kuvamia maeneo humu. Yule amekuwa ametoka ndani amerudi kwenye maeneo yake ameenda kufanya biashara zake, na yule ambaye hajapata eneo, yule ambaye mpaka kwa leo hajapata eneo, jambo la kwanza aende kwenye ofisi ya wamachinga, atapewa maelekezo wapi ataenda kupelekwa, kwa sababu kuna eneo ambalo tumekabidhiwa pale maeneo ya Machinga Complex kwa niaba ya kuwapanga wamachinga wote wanaofanya biashara maeneo haya. Na kikubwa zaidi, kwa sababu haya maeneo toka kipindi hicho tunafanya biashara ndani ya mitaa Kariakoo, haya maeneo yalikuwa yanalindwa na maaskari. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais marehemu John Pombe Magufuli alipokafika maeneo ya kituo cha Mbezi, akaruhusu wafanyabiashara wafanye biashara pale ndani ya kituo. Baada ya kuruhusu pale, baadhi ikatokea na baadhi ya wamachinga wakaja kuvamia maeneo haya, ikawa wanaendelea kufanya biashara zao. Kwa maana haya maeneo ni maeneo hatarishi, na sisi kama ni viongozi wa machinga tumeshirikiana na baadhi ya wamachinga, tumeondoa mabanda yetu sisi wenyewe, na kama hivi unavyoona jinsi ilivyo.
Mimi naitwa Sharifu Rashid Nguo Gani, jina la sanaa. Sisi tangazo tulilotangaziwa ambapo barabara ya mwendo kasi ya wapita kwa miguu, tunashangaa sasa hivi hata ukiwa pembeni kule unafuatwa na unabomolewa. Sasa inakuwaje? Ndio uongozi ulivyoagiza hivi.
Kwa jina naitwa Nasoro Isa Likunja, ni mjasiriamali. Mimi katika zoezi hili kwanza niwapongeze viongozi wa wamachinga kwa kuweza kutuhamasisha na kutupa elimu na kutupangia maeneo ambayo tutakayokwenda. Na wale wenzangu ambao kwamba wamekosa maeneo, kama alivyosema msemaji wa wamachinga mkoa, waende katika ofisi za wamachinga ambazo ziko mtaa wa Pemba ili wakapate maelekezo, kwa sababu naamini viongozi wetu wanataka sisi tuendelee kubaki maeneo ya Kariakoo ambayo atakuwa rafiki na sisi. Lakini pia serikali tunaipongeza kwa kuwa imiko karibu na sisi na inafanya haya mazoezi kupitia sisi. Kwa hiyo mimi niseme tu nawapongeza viongozi wa machinga, lakini pia naishukuru serikali kwa kuweza kukutana na viongozi wa machinga ili kuwaelekeza maeneo ambayo yatakuwa rafiki kwa wajasiriamali ambao wanawaongoza.